My people, wacheni tupige best of five. Best of five. So kuna Fulham na Tottenham iko strong but sio the most accurate. Wacha tuone the most accurate ni gani. Ni hizi. Saa. So over 3.5. Wacha tuone. So hii ni ile game yenye like if una combine, hii ni ile game yenye unaekelea na confidence ikiwa single bet. Sawa, hii ya the most accurate, but kama bado una combine unapata bado over 3.5 inaingiana. Fulham, Tottenham, Southampton, Wolves. Fulham, Tottenham, alafu Southampton, Wolves. Unaona Fulham, Southampton ndio hiyo na Fulham ndio hiyo. Na unaona kama umeangalia vizuri ilikuwa imekuambia 2-2. Unaona ilikuwa imekuambia 2-2. So with this information, ebu my people, fanyeni kweli, fanyeni kweli, fanyeni kweli. So hiyo ni one. Hizo ni kama odds 11. Huyo mse mwenye ameekelea na dhao hapo ashatoka na dhao 10 yake mzuri ama 11,000. Na hiyo yenye iko sure, hiyo kwanza betia hiyo kwanza before ucombine. So in one game ama in one match day, nataka wase wangu mnatoka na do fiti, mnatoka na do poa sana. So Wolves Burnley, alafu kuna Brighton na Newcastle. Hii ndio the most accurate. Brighton, Newcastle, Wolves, Burnley. Brighton, Newcastle, Wolves, Burnley. Brighton, Newcastle, the surest. Saa ta zimekaribiana. Brighton, Newcastle, the most surest, the most surest. Unaona Burnley, Wolves, round hii imekataa. That's why nakuambia hiyo most surest enda nayo. Reason being, hapa tunafanya kitu ya no matter what you are not losing, kwa sababu umechukua 1K umecombine, you are targeting 11 odds, and then umechukua 1K ingine umebetia hiyo ya 3 ya over 3.5 moja, hiyo the most accurate, hiyo ni 3300 hapo. So no matter what, each and every game unatoka either na 2K ama either unatoka na 14K as profit. So my people, fanyeni kweli. Okay, ni aje mkuu? Kwa hii video nataka kukufunza how to be a professional gambler. Professional gambler inamaanisha nini? Like hauingii kwa site bora kuingia, you unaingia, unajua ni nini unafanya, na a professional gambler akiingia kwa site lazima aingie na target. Sawa. So na hiyo target yake lazima ikuwe realistic as possible. Sawa. So nitatumia knowledge ya forex kidogo. So Forex mi kwangu pia naichukulianga kama gambling, sawa, whereby unapata you have entered a trade na inasema sell ama you have entered a buy. So uko sure aje, uko guaranteed aje hiyo market ita drop ama itapanda, whereby ikidrop your sell iko sawa, where ikipanda you have lost. So kuna kitu inaitangwa analysis na strategy. So unaingia kwa strategy yako, unafanya analysis zako. So but hiyo analysis bado haikuguarantee 100% sure ati hiyo market itashuka ama itapanda. So ni nini inafanya huyo trader akuwe profitable? Ni discipline. Discipline ya kuamini ya strategy yake, na even though utapata leo haifanyi, bado the next day ataingia bado, as long as asha confirm it is a strategy that is working. Utapata always anaingia, ana analyze the market na ana place hivo. And then kitu yenye inamfanya akuwe profitable ni hana ile greed, ako na target profit na ako sawa na hiyo do ikienda, kwa sababu utapata kuna ule mwenye ameweka stop loss, kuna ule mwenye ameenda full margin. Huyu wa stop loss maybe ame deposit account kubwa, ako okay na by the way I'm willing to lose a certain percentage of my account. Tuseme kama maybe ameweka 100K, ako willing ku lose kitu kama 30K. Unaona ikifika 30K anakuwa ameweka stop loss hapo. So in betting ni wewe mwenye unajigauge. Tuseme maybe kama umeweka 10K, 10K, unajiambia maybe ikifika half of it, nikikuliwa half of it ndio na exit the market, ama niko okay kukuliwa yote. So mtu mwenye ako okay kukuliwa yote, huyo ni wa full margin. Mwenye 5K, hiyo ni stop loss. Sawa. So tusha identify that. Kitu ingine, once usha identify that, kuna venye you eliminate emotions, because you know you can either win ama you can either lose. Once you usha come in terms with this, you bet without emotions. Na emotions ndio zinafanyanga watu wanakuliwa sana, whereby utapata msee maybe alideposit 10K, but juu ya greed yake ukapata maybe alifikisha 25K, but juu ya greed yake anataka afike 30K, unapata anakuliwa yote. Akishakuliwa yote, ni nini atafanya? Utapata ata deposit another 10K akijaribu kuchase hii 25 yenye alilose. Unaona? But tuseme maybe angekuwa ashaingia na ile strategy ya mimi my target is I wanna double, ama ile faida yenye niko nimeunda niko sawa nayo, utapata huyu msee hangekuliwa na always angekuwa profitable. So this is the case. Tuseme maybe kama umeingia na, and then lazima ukuwe na kitu yenye inaitwa staking plan. What are you targeting? Unaona sasa kwa huyo msee mwenye maybe ana target diamond picks zote mbili, mi naweza muadvise a go with a strategy yenye ina work, whereby tuseme maybe ume deposit kitu kama 10K, you take that 10K divide by 10, so you have 10 chances of making money ama losing your money. Na hizi 10 chances haziwezi isha zote kama hauja make hiyo pesa. So tuseme hiyo 10K ina divide by 10 ni 1K, so 1K per bet. So anazicombine, utapata mostly zinampatia odd ya 9, 9 to 11. Saa so ile time yenye ata strike moja hivi, asha make kafaida ka 1,000, 1,000. Tuseme maybe hata amekuliwa, hiyo ndio chance yake ya mwisho. Unaona bado atarudisha hiyo 10K na make faida ya 1,000, and then I repeat the cycle again. Na utapata hata maybe 10 chances haziishi, unapata maybe kwa chance ya tano ama ya sita Ashaunda another 10K. So that's how people bet. Na huyu msee kuunda do ni rahisi sana, na unaona amestick na hiyo strategy, hajaanza kujichanganya na mambo ingine, amestick to that strategy. Yeah, mimi by the way I'm combining these odds, na ninaekelea na E1K every time, na I'm okay with losing this 10K, but I'm using a strategy yenye najua itanitengenezea do. So that's the case. For minimal stake utapata nini? Ukikula utakula do kidogo, na hii strategy inataka do poa, ama ina depend na msee unaridhika wapi. Saa unaridhika ukipata do ngapi? So hiyo ndio kitu yenye humaliza a lot of gamblers, kukosa kuridhika, hiyo greed. And then another thing, tuseme kama venye nimekuambia kwa forex, utapata especially when you come to betting, I guess ama mi niko amongst the first to do this, but ukiingia kwa forex utapata there are a lot of systems built to jaribu kubeat the market, but unapata they don't guarantee 100%. Why? Because market ni kitu yenye hauwezi kuwa, ni kama utakuwa sure aje kesho kutawaka jua ama kutanyesha. Hata ustudy weather patterns aje, kuna vile either you can predict it right ama you can get it wrong. So what does that mean? You are never sure ati kesho kutawaka jua ama kutanyesha. So that's the same case with Majid Esport. Haiko 100% sure, iko 80% accurate. So whereby 10% ni something inaitwa PRNG system. PRNG system kuibeat ni ngumu sana, na unapata kuna wasee wameinvest in those platforms, in those softwares, ndio wanauzia hizi ma betting companies. So to make the thing as fair as possible, even if they say the house always wins, hawa wako na ka advantage. Tuseme sasa hiyo software si imeuziwa sasa OdiBets, na ndio hii sasa inatumika kucheza ODILEAGUE. Unapatanga yes, wanasemanga the house always wins because sio kila mtu ako na hizo skills za kujaribu kufikisha hii accuracy ya 80%. Saa so that's the case, that's why the house always wins. But you can beat the house if you have 80% and then you have 10%, which is your discipline. Hii 10% hata ukuwe coder wa mgani, coder wa macoders, you can't beat the PRNG system whereby you have 100% system nini assurance ama accuracy. So hii 10% ni discipline yako. Sawa. So I want to show you how you make money with Majid's Esport. So first of all, you come identify unapenda ligi gani. Ligi gani? English, Spanish, Kenyan, Italian, stick to that. Yenye unapenda, stick to that. Sawa. Once usha stick to that, unaingia kwa capital yako. Capital yako ni ngapi? So na una target ngapi? So tuseme maybe capital yako umeweka maybe kitu kama 3K. Umeweka 3K, si ndio? 3K target, ukitarget 6K ama 9K iko sawa. But mimi I always say double ama triple your money. Above that, hiyo ni greed. Hiyo ni greed kusema tu kweli. So hii 3K hata ukidouble each and every day, each and every day you are making 3K, you are good.
You are good. Saa, na the same formula applies to smaller amount to large amount, it applies. Saa, so sasa hii 3K hatuwezi fanya kama ule msee wetu tuna okay, if you are patient enough unaweza chukua hiyo 3K and then divide by 10, so whereby utakuwa ni 300 per bet kwa zile games mbili ukicombine. Kiasi in this case, wacha mimi nichukue Kenyan League. Kenyan League kuna Kariobangi Port, KCB Leopards, si ndio? Kariobangi Port, KCB ishapita, but unaona imekuliwa. Imekuliwa. So huyo msee ako na 10 chances to make that right. Kama hapa Sony Sugar, Kariobangi na Port Leopards, unakuja Sony Sugar na Port, si ndio? Hiyo ni 10, kelea na hiyo 300. So unaona game moja, yani aki match day moja inaweza mmekia initial capital. Sa, so that's what I talk about when I say always risk ikue equivalent to the reward ama to the capital. Sa, so Port na Sony Sugar. So huyo mse ako na 10 chances, na trust you me, hizo combination mbili hauwezi enda mara 10 without getting it. Sawa, hauwezi enda mara 10 without getting it. Moja imeangusha, moja imeangusha na bao moja. So kuna hiyo strategy ya kwanza. So strategy ya pili ni gani? Strategy ya pili ni umechukua strategy ya kwanza nimekupatia whereby unaendea hizo picks mbili peke yake, si ndio? Strategy ya pili umechukua your 3K, si ndio? Hii 3K i divide by 5. Ukidivide by 5 uko na 600 per bet, si ndio? 600 per bet. Hii ni do yenye you are okay to lose, hauta feel vibaya. Always your capital ikuwe ni do yenye hauta feel vibaya, so you won't bet with emotions. So hii 600 per K, 600, you have 5 chances of making money ama losing money, si ndio? So hii 600 target the most accurate The most accurate peke yake, sawa. In our case the most accurate ni gani? Ni hizo Leopards. Kuja over 3.5 ndio hiyo, wekelea na ile 600. Unaona, it is a win. So repeat the process, repeat the process. Utapata sasa, si hapo hapo kwa silikuwa 1900 minus ile 600 umebet, umemake 1300, si ndio? Tulisema uliingia na 3K, target 6K ama 9K, si ndio? But nasemanga more than that ni greed. Hata ukipata hii double iko saa, iko best saa. So unahitaji kufanya hivyo mara ngapi ndio uweze kuachieve that saa. So Kismat, na pia unaweza fanya hivi, the more tuseme maybe ukikula mara mbili, mara mbili hii zimefuatana, si hiyo itakuja 2600, 2600. So sitakuwa sasa uko na 5600 kwa account, ndio uweze kufikisha hii nini, tuseme maybe una target hii 9K haraka, kam tena divide by hiyo nini yenye nilikuambia 5, divide by 5 tena, enda ukiongeza stake. The more unakula ongeza stake. So, ulianza na 600, enda 700, hivyo 800, as long as unakula ndio uweze kuachieve hiyo 9K haraka with the shortest time possible ever. Sawa. So Kismat.